Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah katuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ndugu Waislamu, majumaa mawili yaliyopita nilikuwa hapa katika mimbari hii na mada yangu ilikuwa nigusie maswali mawili. Swali la kwanza ni kitu gani cha thamani tulichokimiliki katika maisha yetu? Alhamdulillah, nimejitahidi kugusia japo muda haukuniruhusu kumaliza yote niliyoyakusudia. Na leo nataka niongelee ni kitu gani ambacho kwamba viumbe wote wenye uhai, yani wanapumua, wanaishi, wanakitafuta hicho kitu. Majini wako na haja na hicho kitu, binadamu tuko na haja na hicho kitu, wanyama tuko na haja na hicho kitu. Pasi na kujali dini za watu, Mkristo yuko na haja na kitu hicho, Myahudi, mpagani, Budhi, Wahindi, kila mmoja katika dunia hii yotafuta hicho kitu. Lakini kabla sijaingia huko, nataka kidogo niyagusie machache niliyoacha katika khutba iliyopita. Ikiwa labda hukuwa na mimi khutba iliyopita, huenda ukaipata YouTube kwa chaneli yangu Sheikh Muhammad Bahero, utaipata inshallah. Ndugu Islam, bila shaka sisi kitu cha thamani tulichokimiliki ni dini yetu, na tumesema kwamba dini ya Kiislamu si dini ya Prophet Muhammad peke yake, bali ni dini ya Jesus ambao kwamba ni Isa alayhi salatu wassalam, ni dini ya Ibrahim, ni dini ya Yusuf, ni dini ya Yaqub, ni dini ya Ishaq, ni dini ya mitume wote. Ndo Allah katika Qur'an akiongelea hawa manabii wakipeana wasia kwa watoto wao. Kumbukeni pale Yaqub anapatia wasia watoto wake, wawasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Yaqub yahusia watoto wake, ikiwa Yaqub pia ni mtoto wa Ibrahim, alihusiwa na Ibrahim asifariki isipokuwa yeye ni Muislamu. Na Ibrahim Allah kashamueleza katika Qur'an kwamba ni Muislamu. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima. Yusuf pia ametaja, ameeleza kwamba yeye ni Muislamu. Rabbi qad ataitani min almulki wa 'allamtani min ta'wili alahadithi fatira as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Isa alayhi salatu wassalam pia yeye alikuwa Muislamu na akaimiza wafuasi wake wa Uislamu pale Isa aliposema idh qala pale Isa alipoambia Allah anaeleza katika Qur'an, falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qala al-hawariyun nahnu ansarullah amanna billah washhad bi anna muslimun. Aya nyingine Allah asema washhad bi annana muslimun. Hivyo hivyo Musa aliwahimiza watu wake wawe Waislamu. Ya qaum in kuntum amantum billah fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Hawa ni manabii wote, wote walikuwa Waislamu, na sisi pia ni Waislamu. Na Uislamu ni neema kubwa ambayo kwamba Allah ametupatia, na ni dalili tosha ya kuonesha Allah ametupenda akatupatia Uislamu. Lakini je, tunajua thamani ya neema hii tuliyopewa na Allah tabaraka wa taala? Wallahi hatuijui thamani yake. Vipi tutaijua thamani yake wakati sisi ni Waislamu kwa kuwa wazazi wetu ni Waislamu? Vipi tutaijua thamani yake wakati sisi ni Waislamu kwa kuwa tuitwa Muhammad, Ali, Suleiman, Abubakar? Kuna mmoja katika wazee alikuwa akinieleza storia, anaambia mmoja katika maulama alienda kutembelea hizi nchi za kizungu, Nadhani Spain, kwa sababu Spain miaka mingi ilitawaliwa na Uislamu. Alienda kutembelea Spain, na yeye alikuwa ni mtu wa Misri. Aliporudi Misri aliambiwa, uliona nini Spain? Spain wakati huo wengi wao ni Wakristo, si Waislamu. Akasema Spain nimeona Uislamu lakini sijaona Waislamu, na hapa Misri naona Waislamu lakini sioni Uislamu. Hii ndo hali iliyoko Spain. Nimeona Uislamu, watu wako na tabia mzuri, kila mmoja anamjali mwenzake, watu wanaishi kule ikiwa wanaheshimiana, yani wako na tabia za Kiislamu lakini si Waislamu. Na huku Misri wako Waislamu lakini hawana Uislamu. Hii ndo maisha tunaishi saa hii. Iwapo tutataka kuhukumu watu kulingana na tabia zao, mara nyingi huenda tukawahukumu wasiokuwa Waislamu ni Waislamu na ambao kwamba ni Waislamu si Waislamu. Hivi nyinyi mshangai Ramadhani ikifika, kuna baadhi ya watu tukiwaona msikitini tuwauliza hawa wamesilimu ama walizaliwa Waislamu? Mpaka mara nyingine umuuliza mtu wewe ulisilimu lini? Mpaka mtu akushangaa, ustadhi, mambo gani? Mbona dharau hiyo? Mimi babangu yuto Ali, mamangu yuto Salma, mimi ni Muislamu. Lakini kwa nini ifikie mpaka mtu amuuliza umesilimu? Kwa sababu ushaona tabia ishakueleza, walisanu lhali afsahu min lisani lmaqal. Waislamu, leo dini yetu imedharauliwa kwa sababu sisi tumeidharau dini yetu. Niliwahi kusema katika msikiti huu, munaonaje siku za vishogoni muje muone baa imepambwa kwa kuandikwa aya za Qur'ani ndani, mutafurahika, mutasikia raha. Lakini siku hiyo ikifika, nitawaambia Waislamu, fungeni midomo yenu, kwa kuwa wale wametuiga. Hao watakaofanya hivyo itakuwa wametuiga, hawajafanya kitu kigeni. Tofauti ni nini? Akifanya sio kuwa Muislamu ndo dini yetu yadharauliwa, lakini akifanya Muislamu dini yetu haidharauliwi. Kuna tofauti gani mtu kuandika Qur'ani, Ayatul Kursi, Suratu Yasin, Muawadhatain, Kul al-Kafirun katika baa ama katika club, na yule ambaye kwamba ameweka Qur'ani katika matatu yake na Lil Wayne wa dance na wanawake uchi ndani? Tofauti yake ni nini? Kwani kuna tofauti? Hamuoni matatu ambazo kwamba zimeandikwa mbele hasbunallahu wa ni'mal wakil na Diamond ndani na Lil Wayne ndani wanadansi na wanawake uchi? Hamuoni matatu nyuma zimeandikwa hadha min fadli rabbi na chini amechorwa Beyonce yuko uchi? Hizi mnadhania ni matatu za Wakristo ama ni matatu za Waislamu? Hawezi Mkristo kuandika nyuma wa min sharri hasidin idha hasad alafu hiyo ya Mkristo, la, ni ya Muislamu. Lakini hatuhamasiki kwa kuwa wanaofanya ni Waislamu. Lakini akifanya John, akifanya mwingine, tutahamasika kwa kuwa si Waislamu. Hii ni dini. Lazima sisi tuoneshe thamani ya dini yetu, ndo wao waheshimu dini hii. Lakini tulipokosa thamani ya dini hii, ndo nakumbuka mwaka wa 2012 kuna rafiki yangu kutoka Amerika alinionyesha nyimbo, video ya nyimbo ambayo kwamba imeimbwa na wa Itali, watu kutoka Italy wameimba, remix yake ni Qur'an. Tena ni Saadul Ghamidi yosoma, kisha yosoma Suratun Nur, Azaniyatu Wazani, na wanaodansi ni wanawake wako uchi. 2012 amenionyesha namba, ustadhi, angalia wapi tumefikia. Watu kama hao wanaujua, mbona mmefanya hivyo? Mnachokoza watu na dini yao. Wasema la, tumeona wanaotusapoti wengi ni Waislamu na Waislamu wanapenda mziki na wanapenda Qur'an, tukadhania tukiwafanyia remix Qur'an watazidi kupenda. Kwa hiyo sisi ndo chanzo ya kudharauliwa dini yetu, sisi ndo chanzo ya kuwekwa mbali dini yetu. Hebu fikirieni zama za nyuma, ilikuwa mtoto yasoma skuli mpaka saa 8, waambua saa 8 aende wapi? Madrasa. Nyuma tufikirieni miaka 10, 15 nyuma, saa 8 aende madrasa. Ili tukaanza kuzoezeshwa watu wa standard 6, 5, 7, 8, saa 8 lazima ufanyeje? Warudi. Tukasema kweli watafaulu, wamerudi. Saa hii wanaorudi mpaka standard 1, saa 8 wafai warudi wapi? Skuli. Ilikuwa mwisho ni saa 10, siku hizi ni saa 12. Wacha saa 12 imeanza siku hizi mpaka saa 2 watoto wasoma. Hiyo itoshi, imeletwa mpaka Jumamosi lazima mtoto aende tuition. Kwani wewe wapenda dini yako? Tena utapata huyo anakuhimiza umlete mtoto tuition ni ustadhi Muislamu, na wewe ni mzazi Muislamu, Na atakaopinga rai hiyo itakuwa ni lawama na ni kesi. Mbona hutaki watoto wafanikiwe? Hivi mtoto akimaliza kusoma huwa anakuwa na miaka mingapi? Atakuwa na miaka 25 mpaka 30. Mtume amesema umma huu wa miaka 60 mpaka 70. Kwa hiyo wewe mzazi waenda mbio mtoto wako afanikiwe kwa maisha ya miaka 30, hauna haja afanikiwe kwa maisha ya milele. Sisi ndo tumedharau dini yetu. Sisi ndo tumedharau dini yetu. Na hatukuidharau tu dini, bali tumewadharau hata viongozi wanaoongoza dini. Angalieni mwalimu wa madrasa akivaa vizuri ataambua ameiba pesa za msikiti. Imamu akivaa vizuri antoa wapi? Alikuja imamu hana baskili, leo yuko na Honda, amepata wapi hizo pesa? Ni kweli imamu hawezi pata pesa za kupata Honda, wakati nyinyi watu zaidi ya 500 mwafikiria kumwajiri imamu kwa shilingi 8,000 kwa mwezi. Vipi anapata Honda? Lazima mudhanie kwamba ameiba. Nakumbuka 2016 niliwahi toa mahali niwe imamu. Mwenyewe asema alhamdulillah, nimejitolea msikiti nimejenga kwa shilingi milioni 25. Leo watu vile walivyokosa akili watatoa pesa nyingi kujenga msikiti, lakini wanaona ni israfu kutoa pesa nyingi kumlipa imamu. Hivi mnadhania kati ya msikiti na imamu nani bora? Wacha msikiti, kati ya Al-Kaaba na imamu mu'min ni nani bora? Mtume yosema kwamba mu'min ni bora kushinda Al-Kaaba. Wewe watoa milioni 25 kujengwa msikiti kwa miezi 6, wajua huyo aliyokuwa anaita ni ajira niambiaje? Nataka uwe imamu, uwe khatibu, nitakupatia na nyumba. Nyumba ni nini? Bed 6. Hiyo ndio inaitwa nyumba, bed 6. Haya basi haina shida, nitajitolea. Ni dini, lazima ujitolee. Ni ibada, lazima tupeleke gurudumu mbele. Yaani watu wafikiria ibada kumweka imamu kwa shilingi 8,000 na 5,000, lakini hawafikirii ibada kutoa pesa mfukoni kumfinance imamu asipate kuomba. Hawafikirii ibada hiyo. Ibada hiyo ya israfu. Nitakulipa shilingi 10,000 kuwa imamu na khatibu msikiti wangu, usikosekane swala yoyote. 10,000. Niliwahi mwambia mmoja, hebu nifanyie budget ya 10,000. Mimi nina watoto watatu, mke, nataka nisome, nataka kula, nifanyie budget ya 10,000, nilipe stima. Hebu budget ya 10,000 tu nifanyie wewe, ili nifuate budget hiyo niweze kutumia 10,000 kwa mwezi. Alitahayari, inshallah subiri, msikitini hautakosa watu sadaka sadaka kukupatia. Watu sadaka sadaka kukupatia. Alafu msikiti umejengwa na shilingi milioni 25. Sheikh, tuelekea wapi? Tuko na dharau na viongozi wetu wa dini. Mimi nikamwambia bwana, hiyo pesa kidogo sana. Nimemweka wazi kwa sababu wewe umenifunga hapa. Si kitu cha kujitolea, ni kitu ukinikosa utanilaumu. Basi ustadhi, kwa vile nitakupatia nyumba nitakupatia 15,000. Kaambia hiyo haiwezekani. Tena angalia ni Mungu vile ni mkubwa. Sisemi huyu mtu ni nani. Hapo hapo mkubwa simu yaambia boss, mara hii katika sijui sitaki kusema biashara zake, imekuja bili ya stima 250,000. Bili ya stima kwa mwezi imekuja 250,000. Bosi wasema hao itabidi twende tukawafuatilie jambo hilo, kwa sababu ilikuwa ni 180,000 mpaka mwisho 200,000, imefikaje na nusu tena? Yani kwa mwezi yotoa 200,000 kulipa nini? Stima tu. Mimi nikamwambia bwana boss, mimi naona ili nijitahidi na wewe ujitahidi, tuchangie kwa dawa, nipe 20,000 kwa sababu mimi ni imamu, ni khatibu, ni mwalimu wa madrasa. Wajua alinijibu vipi? Aliniambia wajua 20,000 kwa mwaka ni pesa ngapi? 240,000. Kwani mimi nina wazimu pesa yote hiyo nikupatie wewe? Alafu huyo ndo atakanijitolee mimi kwa dini, yeye awe ni bosi wangu atanilipa. Kaambia basi tafute yule ambaye kwamba utampatia kwa mwaka mzima shilingi 50,000 badala ya 240,000 utakaonipa mimi. Sasa sisi tumadharau wasomi wetu. Wallahi tunasikitika. Mimi nasema kwamba sisi maimamu lazima tueleze changamoto tunazopata ili wale ambao kwamba ni matajiri wajua wanakosea wapi. Dini hii haitapelekwa mbele isipokuwa wakipatikana watu wanne. Ali ibn Abi Talib anasema qawamu dunya wad-din ala arba'in, ili dini isimame na dunia yetu iwe na maendeleo mpaka wapatikane watu wanne. Mtu wa kwanza alimun ya'malu biilmi, wa pili jahilun la yastankifu an yata'allam, wa tatu ghaniyun la yabkhalu bimali, wa nne faqirun la yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Hawa watu wanne lazima wapatikane. Wa kwanza msomi atakayefanyia kazi usomi wake, wa pili mjinga ambao kwamba hatachukia kusoma Leo wajinga wamechukia kusoma kwa sababu wasomi hawafanyii kazi usomi wao, bali wafanyia kazi mifuko yao. Tatu, tajiri asiyo bakhili wa mali. Dini hii inapelekwa kwa mambo haya. Nne, mtu fakiri asiuze dini yake kwa sababu ya dunia. Lazima haya mambo yote yapatikane ndio dini isonge mbele. Haiwezekani kusonga mbele dini kwa sisi tu kujitolea kidawa, hakuna finance, hakuna chochote. Leo watu wamefungamanisha ikhlasi ya watu na fisabilillahi na bure. Ukisikia fisabilillahi tu, kwanza lazima uelewe ni bure, na pili, ili yule mtu anayefanya jambo awe ni mukhlis, ikhlas original, si ya Kichina. Asitake yani malipo. Akiwa hataki malipo, ambaye yule mashallah yuko na ikhlas yule, lakini wewe hitaji malipo, utaambua hauna ikhlas. Kwani ikhlas iko usoni? Kila mmoja yoiona, kila mmoja anaweza sema yule ana ikhlas, yule hana ikhlas. Ikhlas iko usoni Waislamu, ikhlas iko kwa moyo wa mtu, na ikhlas haihukumiwi na kulipwa mtu ama kutokulipwa. Pigeni mahesabu haya. Aliyetupatia siha ni nani? Ni Allah. Aliyetupatia viungo ni nani? Ni Allah. Ilikuwa yatosheleza tuambie niabuduni mimi na mimi siwalipi chochote. Vipi tutamwabudu Allah? Ni lazima kumwabudu Allah tutumie neema alizotupatia Allah ili tumwabudu Allah, na kule kumwabudu Allah ni miongoni mwa neema Allah ametupatia. Sasa ikiwa tutumia kitu cha Allah kumwabudu Allah, kwa nini tena Allah tulipe? Haiwezekani. Isipokuwa amefanya hivyo iwe ni funzo kwenu. Ikiwa yeye ametupatia na tutumia alivyotupatia kumwabudu yeye na bado anatulipa, ni aula wewe hujampatia mwenzako chochote, neema yoyote, akikufanyia mazuri huo muungwana wa kumlipa. Angalieni waungwana Musa alipowalisha, walipoonyeshwa maji wale mabinti wanyama wao, hakuambia nilipeni, fasaka lahuma thumma tawalla ila dhill. Lakini muungwana alimtuma mtoto wake, inna abi yad'uka liyajziaka ajra ma sakaita lana. Lakini uungwana huu umekosekana. Wallahi maimamu wanadharauliwa. Nasikitika kueleza mmoja katika maimamu alikuwa mahali anaswalisha miaka 6 ama 7. Hivi mnadhania mtu kwa mahali miaka 6 ama 7 ni miaka kidogo? Ni mingi. Lakini mwisho wa kwisha, kwa sababu watu fulani wao wameongoka, zamani ilikuwa wako hivi, leo wameongoka, wanaona huyu imamu hafai, si katika manhaji yetu. Sasa tutakachokifanya nini? Ondoka, tutakatulete mwenye manhaji yetu. Na hii ndo kasumba iko. Basi kama si katika manhaji yenu, mlingania awe manhaji yenu. Sasa ukimtoa umemsaidia nini? Nimekosea? Hujakosea, sisi tu hatutaki, tutaka tuweke imamu mwingine. Huyu imamu hapo ndipo yosomesha watoto wake, hapo ndipo wanapolea watoto wake. Leo unamwambia tu ghafla bimvu tumekuachisha kazi, mwezi ukiisha tafuta mahali. Afadhali hawa ambao kwamba ni makafiri kidogo wataelewa haki za wafanyikazi. Ukiachishwa kazi utapewa allowance, utalipwa miezi mitatu upate kujipanga. Lakini imamu yafurushwa tu, utadhania ni mfanyakazi wa maid ndani ya nyumba. Toka tuweka imamu mwingine. Awe haya, ajue ataanza wapi, ajue ataishi wapi. Na majumba yetu ndo haya, lazima malipozi. Haya ni lazima tuambiane Waislamu. Mkiridhia ni kweli, msiporidhia nishatoa dukuduku langu. Sisi tumewadharau maimamu wetu, mashehe wetu, walimu wa madrasa wetu tumewadharau. Nakumbuka siku kadhaa alikuja mama mmoja kutoka nchi za nje, sitaji wapi, ameona msikiti fulani kuna madrasa. Hapo wanasoma wanafunzi wangapi? Wanafunzi 60. Fizi pesa ngapi? Fizi kwa mwezi 300. Angalia madrasa kwa mwezi alipo shilingi ngapi? 300. Lakini tafuta skuli ya kwa mwezi 300. Ukiamua tu fizi kwa mwezi ni 300, skuli hiyo hautampeleka mtoto wako. Utasema onesha skuli hii ni mchezo. Yaani ukitajua fizi kubwa ndo wajua hapa ndo excellent, mtoto lazima afaulu. Lakini ukitajua ndogo mpeleke. Lakini madrasa ukisikia fizi 500, nyi mnzidi. Dini pia mwalipisha. Dini pia mwalipisha. Kitu cha thamani kinajulikana thamani yake iwapo wewe utakuwa tayari kugharamia kukupata hicho kitu. Ndio maana skuli mmekuwa tayari kugharamia kwa sababu mliona iko na thamani. Madrasa mko tayari kwa sababu mwajua ni kama yule alivyosema, elimu ya dini ni kujua kutamba tu. Elimu ya dini ni kujua kutamba. Mama asema kwa hivyo inshallah hao watoto wasilipe. Kidogo angesema walipe sawa, wasilipe mimi nitawalipa walimu. Haya mama, niko hapo mbele namsikia Utawalipa vipi walimu? Inshallah kila mwezi kila mwalimu nitampa 2000 za tosha hizo. Hata maid siku hizi katika nyumba hakuna anayelipwa 2000. Wacha 2000, hata 5000. Basi ingekuwa watoto waendelee kulipa fees hizo 300 na hizo 2000 wao waongezea kidogo ungesaidia. Lakini hizo 300 zikosekane. Alafu wewe walipa walimu 2000 2, 2000 uitumia kwa siku ngapi wewe? Hata siku moja 2000 haitoshi kwa sasa. Hii imetuonesha nini? Yatuonesha hatuna thamani na dini yetu, ndio maana tumewadharau viongozi wa dini. Zindukeni na fanyieni kazi haya ninayowaambia, ima murekebishe ionekane thamani ya dini yetu, ama mbakie hivyo hivyo ionekane dini yetu ilivyokuwa duni. Leo mtoto atatolewa madrasa kwa sababu yuko na mtihani wa form 4 na standard 8, lakini hakuna siku utasikia madrasa kuna mtihani. Mzazi amwambia mwalimu wa skuli, inshallah mtoto wangu namtoa ili asifeli madrasa. Yaani mtoto yatakana afaulu tu skuli, madrasa haina haja. Atatolewa madrasa kwa sababu ya standard 8 na form 4, lakini hawezi tolewa skuli kwa sababu kuna mtihani wa mutawasit ama thanawi. Hii yatoa ishara gani? Wenye akili wanatosheka na dalili, na wakiona hali wanajua vipi nyinyi mmeichukua dini yenu. Ndio leo dini yetu imedharaulika. Ndugu Waislamu, haraka haraka tena imekwisha. Kitu ambacho kwamba wengi wetu tuna haja nacho na tunakutafuta ni kitu kinachoitwa happiness. Hivi ni nani kati yenu hataki happiness? Ni nani ambaye kwamba hataki furaha? Kuna kijana mmoja niliona video yake, alinifurahisha sana. Aliambiwa, what is your motto? What is your motto? Kijana kajibu akasema, my motto is to be happy and to make others to be happy. Mimi motto yangu ni mimi kufurahika na kufanya wengine wafurahike. Subhanallah. Siku zote ikiwa wewe ni chanzo cha wengine kufurahika, kamwe hautaudhika, utaishi ukiwa wafurahika, kwa sababu unavyofanyia watu ndivyo Allah atakavyokufanyia. Inna Allaha fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi. Vipi wewe utafuta furaha wakati wewe ndo chanzo cha wengine kuhuzunika, kudhikika, kubakia na unyonge, wewe alafu unataka ufurahike? Msidhanie furaha yapatikana kwa mali, hainunuliwi dukani, wala hakuna mtu anaweza kupatia. Furaha tunaongelea si furaha ya kung'ara. Wengi wetu twang'ara, twanukia, lakini nyoyo zetu zatoa uvundo, nyoyo zetu zimedhikika. Yule anayemiliki moyo, yule anayeumba furaha peke yake anaweza kuumiminia moyo wako furaha. Kuna mmoja katika wazee ilikuwa anafanyia mtihani walimu wa shule, akasema acha niwafanyie mtihani niwaoneshe ni namna gani sisi tumefeli. Akafanya mtihani akasema atakayefaulu mtihani huu nampa zawadi. Akachukua vibofu vingi, akavitia ndani ya boksi moja kubwa, alafu vile vibofu vimeandikwa majina ya walimu wote. Akamwambia sasa walimu, yule atakayechukua kibofu chake humu ndani kiwe kizima, basi huyo ndo amefaulu mtihani. Walimu wote ikawa wapigania vibofu, kila mmoja apate jina lake. Mwisho wa kwisha hakuna aliyechukua kibofu, ingawaje vibofu vyote vilipasuka, kwa sababu kila mmoja atafuta kibofu chake. Huyu mzee akasema mmefeli, sasa nawafahamisha namna gani mmefeli. Akatengeza tena vibofu vile vile na majina yale yale, akasema sasa kila mmoja achukue kibofu, lile jina utakaloliona si lako mpatie mwenzako, na mwenzako ukiona si lake ampatie mwenzake. Ukiona Ali na wewe ni Muhammad, tafuta Ali, shika kibofu chako. Ukiona Muhammad na wewe ni Suleiman, tafuta Muhammad, shika kibofu chako. Wakafanya hivyo, kila mmoja akapata kibofu chake salama. Akasema sisi twafeli kwa sababu tumedhania kufaulu kwetu ni kufanya wenzetu wafeli ili sisi tufaulu, ndo mwisho wa kwisha sote tukabakia tumefeli, hatuna maendeleo. Kwa hiyo Waislamu, ikiwa kweli waitaka furaha, wengi wamedhania furaha wataipata kwa starehe, wengine wakadhania kwa miraa, wengine wakadhania kwa bangi, wengine wakadhania kwa starehe na uasharati na uhuni. Lakini waulizeni wahuni, washaipata furaha? Hauwezi pata furaha isipokuwa ukiitafuta furaha kwa yule aliyemiliki moyo wako na aliyeumba kitu kinachoitwa nini? Kitu kinachoitwa furaha. Aya shakiyan hamma alhayati wa dhiqiha abshir bikhairin farabbuka qad abana almanhaja man yattaqi arrahmana jalla jalaluhu yaj'al lahu min kulli dhiqin makhraja. Ewe unaishtaki stress za dunia, Kuwa na bishara, Allah shabainisha namna ya kujinasua na kujitoa katika stress hiyo. Yoyote anayemcha Allah, Allah anamtolea makhraj na wepesi kwa dhiki ambazo kwamba zimemkumba. Ndugu Waislamu, hili jambo la saada ni jambo kubwa sana. Kila mmoja hapa yotafuta furaha, yotafuta happiness, na usidhanie ya kuwa kufurahika kwako ni kukipata kile ambacho kwamba unakipenda. Usidhanie ya kuwa kuhuzunika kwako ni kukipata kile unachokichukia. Furaha yako ni upate kile anachokipenda Mola wako, na huzuni yako ni upate kile alichokukanya Mola wako usikifanye. Kwa hiyo furaha iko kwa kile alichokuchagulia Mungu. Siku zote anachokuchagulia Mungu ni bora zaidi kushinda kile unachochagua wewe. Tekeleza analotaka Mungu na wewe Mungu atakupatia unachokitaka. Anta turid wallahu yurid wala yakunu illa ma yuriduhu Allah, fa in sallamna lahu al-amra fima yuridu yakfina fima nuridu, wa in lam nusallim lahu al-amra fima yuridu yut'ibuna fima nuridu wala yakunu illa ma yuridu, wa amruhu ba'da al-kafi wan-nun yaqulu kun fayakunu ma yuridu. Wewe wataka, Allah yotaka, unachokitaka wewe ni kwa faida yako, na anachokitaka Allah kwako pia ni kwa faida yako, si kwa faida yake. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha, man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha. Ili upate unachokitaka, tekeleza anachokitaka Mungu na wewe utapata unachokitaka. Kwa ufupi zaidi, naona muda ushasonga. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala anasema ili uipate furaha ni uwe na mambo matatu, na mambo haya matatu sote tuko nao, ingawaje nitaligusia kidogo jambo la kwanza peke yake. Nitataja kwa jumla matatu ni yapi, na sote tuko nao, lakini vile tunayapokea haya mambo tumetofautiana. Asema mtu ambaye kwamba ni said, mtu ambaye kwamba ni mwenye furaha ni yule ambaye kwamba idha btuliya sabara wa idha u'tiya shakara wa idha adhnaba astaghfara. Ni mtu ambaye kwamba akitahiniwa anasubiri, ni mtu ambaye kwamba akipewa anashukuru, ni mtu ambaye kwamba akifanya madhambi yuomba maghfira. Sote tuko kwa mitihani, sote tumepewa na Allah, sote tuko na madhambi, lakini je, sote tusubiri kwa mitihani? Je, sote tushukuru kwa tulichopewa? Je, sote tuomba maghfira kwa madhambi tuliokuwa nao? Jambo la kwanza, mtu akitahiniwa awe ni mwenye kuwa na subra. Leo kila mmoja yuko na mtihani na kila mmoja ametahiniwa kulingana na kiasi cha imani yake. Inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu ar-ridha wa man sakhita falahu as-sakht wa ala qadri al-iman yakunu al-bala. Kulingana na kiasi ya imani yako ndo mtihani unavyokuwa. Hakuna wenye imani kubwa kuwashinda mitume, na hakuna wenye mitihani mikubwa kuwashinda mitume. Angalieni tofauti ya viumbe wa Allah na Allah. Allah akikupenda yukutahini, lakini viumbe wa Allah ili uthibitishe kwamba wanakupenda ni wale watakaokufariji baada ya kuwa umepatwa na nini? Umepatwa na mtihani. Ukitaka Allah kupende, jiandae na mitihani. Inna Allaha idha ahabba qauma ibtalahum, Allah akipenda watu watahini. Na hapa tuko duniani, ni lazima tutahiniwe. Kuumbwa kwetu ni mtihani, kuumbwa kwetu ni mtihani. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali. Kuishi kwetu ni mtihani. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna. Kuamini kwetu ni mtihani. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Kufa kwetu ni mtihani. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kwa hiyo sisi tuko kwa mtihani, hatumaliziki kwa mtihani. Twajua tu sisi ni muda gani tumeingia katika dunia hii ambayo kwamba ni darasa ya mtihani, lakini hatujui ni muda gani tutapeana nyaraka zetu za mtihani. Ni lazima tujaze katika mitihani tuliopewa, lakini tu si wote wanaojaza wanajaza jawabu sahihi. Wengi wetu hatujazi majawabu sahihi. Tuko katika mitihani, na siku zote ili ufarijike kwa mtihani aliyokupatia Allah, basi wewe wafikirie wale waliokuwa na mtihani zaidi yako. Nilimsikia shekhe mmoja akieleza kisa hichi. Mmoja katika watu kule Saudia alitembelewa na wageni.
Akafurahika na wale wageni, akatoka haraka haraka. Yeye alikuwa yuko na watoto watatu, mmoja mchanga, wawili ana miaka 7, mmoja mwingine ana miaka 5. Basi akatoka kwa haraka kuwachinjia mbuzi ama kondoo wale wageni ili wapikiwe wafurahike. Basi akachukua kisu akachinja mbuzi, na yule mtoto wa miaka 7 na miaka 5 aona baba anavyofanya. Baba alipomaliza kumchinja yule mbuzi, ameweka kisu, ameenda kumfunga mahali aje amshughulikie. Yule mtoto akaenda kuchukua kisu wa miaka 7. Sasa nikuoneshe baba alivyokuwa akifanya. Mimi na wababa, alafu wewe uwe mbuzi, sawa? Yule miaka 5 amelala chini, haya mimi ni mbuzi, sasa wewe ndo baba. Mtoto amechukua kisu, amemchinja ndugu yake pasi na kujua. Alipoona yale madamu, kwa kushtuka amekimbia mbio ndani na kisu kina madamu. Mama yuko na mtoto kabeseni yomwogesha, alipoona kile kisu kina madamu akajua huyu ashafanya mambo. Kwa ule mshtuko akamsahau yule mtoto pale, na mfereji uko wazi wafunguka maji, akamkimbilia yule mtoto mwingine wa miaka 5 kumwangalia. Akifika mtoto huyo toka na roho ndio yuendelea kufa. Mama kupiga fujo kumuita bwana ambaye kwamba ni baba. Huyu mtoto aliyekuwa na madamu na yeye ameshtuka, baba atanifanya nini leo? Akabidi atoke nje mbio, yokimbia, aliyokimbia wapi? Alipotoka na yeye kumbe kuna gari ya mgoja, akagongwa na gari, yeye pia akafariki. Na mama akirudi ndani kumwangalia yule mdogo, amekunywa maji mpaka huyo mdogo pia amefariki. Kwa mshtuko pia mama akafanyaje? Akafariki. Wageni wamekuja mahali wachinjiwa mbuzi wapate kuandaliwa na mama. Nyumba iliyokuwa na watu watano imebadilika, imekuwa ni nyumba ya mtu mmoja peke yake, baba tu. Hakuna mama, hakuna watoto, hakuna chochote. Wageni wameona situation hii. Waislamu, ikiwa wewe waona uko na mtihani, basi jiliwaze mtihani wako kwa kujua kunao waliokuwa na mtihani zaidi yako. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barr. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu Waislamu, eleweni pale unapopatwa na mtihani unatakiwa umtegemee Allah. Yeye peke yake ndiye atakayekutoa katika mtihani uliokuwa nao. Ya sahib alham inna alhamma munfarijun abshir bi khairin fa inna alfarija Allah. Alyasu ahyanan yaqta'u bi sahibihi la tayasanna fa inna alkafiya Allah. Allah yuhdithu ba'da al'usri maysaratan la tajza'anna fa inna as-sani'a Allah. إذا بليت فثق بالله وارض به إن الذي يكشف البلوى هو الله. والله ما لك غير الله من أحد فحسبك الله في كل لك الله. Ndugu Waislamu, mtihani ukikupata mtegemee Allah, taka usaidizi kwa Allah. Na mtihani ukizidi kuwa mkubwa, hiyo ndo alama ya kuwa faraja imekaribia. Kama vile giza likiwa zito na likiwa kali, hiyo ni alama ya kuwa alfajiri haiko mbali. Hii tumepata mafunzo haya kupitia Yakub alipopotezwa Yusuf. Mtihani wa kwanza mzito alisemaje? Fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Kwanza alitaka usaidizi kwa Allah kwa mtihani aliopewa. Mtihani ulipozidi mkubwa zaidi, hakutaka usaidizi, alikuwa na faraja. Alipochukuliwa ndugu yake Yusuf mwingine Binyamin, akasema fasabrun jamil asa Allahu an yatiyani bihim jamia. Kwa hiyo mtihani ukiwa mzito, hiyo ni dalili tosha kuonesha faraja imekuja. Na hivyo ndivyo alivyosema Allah, huwa alladhi yunazzilu alghaitha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmata. Namaliza na kisa hichi kifupi nifunge hotuba yangu. Allah kupatii faraja tu wewe binadamu uliokuwa na mtihani, hata wanyama waliokuwa na mtihani Allah yawapa faraja. Nimeona video moja, Sara yuko mjamzito na imekaribia kujifungua, ikawa yomona simba yule pale mbele yake yomotea ili amwinda mle, na ni mjamzito hawezi kimbia. Na kiangalia upande wake wa nyuma, mbele simba, nyuma aona jamaa ndio yoseti mshale vizuri amuinde. Akiangalia upande wake wa kulia ilikuwa kuna radi radi, mvua haijanyesha, msitu wa wakamoto.
Na upande wake wa kishoto yaona kuna mto na mamba yuko ndani. Sasa akikimbia kule simba atamla, akikimbia huku ataungua na moto, nyuma yake yuwawindwa na ndani ya mto kuna mamba yomgoja. Afanyeje? Huyu ni swara, ana akili, lakini Allah yumwelewa yuko kwa mtihani upi. Akabakia pale pale yoshughulika na lile analoliweza. Analoliweza ni gani? Wacha nishughulike na mimi kujifungua, litakalotokea Mungu mwenyewe ajua lipi ndo sahihi la kulipata. Allah tabaraka wa taala, kabla kunyesha mvua ikapiga radi, yule ameweka mshale wake za kumlenga swara. Radi ilipokuja alirusha msale, badala kumwingia swara ikapita ikaenda kumwingia simba kule. Alafu mvua ilikuwa kali ikaanza kunyesha, huyu akashindwa kusubiria mgoje yule swara, akaamua ende zake huyu mwindaji. Na ile mvua kunyesha, ule msitu wote uliokuwa umewaka moto kazima moto. Swara akajifungua kwa amani, hakuliwa na simba, hakupigwa mshale, hakuchomeka wala hakuingia katika mto kuliwa na mamba. Hii kupe funzo, Allah peke yake ndo mwenye kukufariji kwa mitihani ambayo kwamba uko nao. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma thabbitna bil qawli thabit fil hayati ad-dunya wa fil akhirah. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al-maut wa husna al-khitam 'inda al-maut wa nutqa ash-shahadati fil maut wa qawl ath-thabit ba'da al-maut. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.